Bodi ya Korosho Tanzania imetoa elimu rejea kwa maafisa ugani ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kupitia kwa mradi wa BBT ambapo maafisa ugani 500 wameajiriwa na bodi hiyo kama vile serikali ilivyowataka. Maagizo hayo yametolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ikiwa ni lengo mahususi la kuhakikisha uzalishaji wa zao la korosho unakuwa maradufu ili kuleta uwiano wa kile ambacho serikali wanakitoa kwa maana ya pembejeo na mazao yanayozalishwa na wakulima wa zao hilo. Akizungumza na maafisa ugani hao Januari 17 wilayani Tandahimba, mkurugenzi wa Bodi ya Korosho Tanzania Bwana Francis Alfred amewataka maafisa ugani hao kutambua umuhimu wa kutendea haki majukumu waliopewa.
Kwanza mimi kwanza niwapongeze kwanza kwa kupata hii nafasi, kwa sababu walioshindana ni wengi, walioshindana ni wengi, lakini pia na tunashukuru sana Chuo Kikuu cha SUA, Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA kwa kufanya kazi hii. Kwa hiyo mmebahatika kuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo kwanza hili jukumu mnaenda kulipewa, kwanza ni lazima mlipe umuhimu. Hii nafasi mlioipata muipe umuhimu. Unajua kitu chochote ili ukitendee haki, kwanza lazima ukipe umuhimu wake, ujue umuhimu wake. Mimi nitaeleza mambo machache juu ya umuhimu wa hili jambo ambalo mnakwenda kulifanya. Kwanza, zao la korosho ni moja ya mazao yanayochangia kiasi kikubwa sana cha fedha za kigeni hapa nchini. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ilitupa maelekezo ya kwa ajili ya vijana 500 kwa lengo la kuongeza mchango zaidi wa zao la korosho. Kwa mfano kama mwaka huu tumesha tani 408,000 kwa nchi nzima, ambapo wakulima walilipwa mpaka sasa hivi wakulima kazi kama trilioni 1 na bilioni 400 na zaidi kidogo. Kwa hiyo tumewaajiri nyie vijana au tuseme tumewachukua nyie watu vijana wa internship kwa ajili ya mafunzo ya mwaka mmoja. Lengo letu tunataka tuongeze jitihada zaidi ili tuweze kufikia malengo makubwa ambayo tumewekewa na Wizara ya Kilimo, lakini pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa kufika mwaka 2025 26 tuwe tunazalisha tani 700,000. Sasa hivi mwaka huu tukiangalia uzalishaji ambao tunao mpaka sasa hivi na tukienda kuongeza na takwimu zingine za uzalishaji na ubanguaji tutafika 500,000 kasoro.
Kwa upande wake Johnson Kaaya, mtaalamu wa kilimo kutoka Bodi ya Korosho Tanzania, amesema kwa wilaya ya Tandahimba wameajiri maafisa ugani 50, 33 wanaume na 17 wanawake.
Maafisa hawa waliajiriwa ni wengi, ni 500, lakini kwa Tandahimba tulipata fursa ya kupata wataalamu 51, lakini walioweza kuripoti walikuwa ni wataalamu wa kilimo 50, wakiwemo wavulana 33 na wasichana 17. Wataalamu hawa lengo lao kuu ni kwenda kusimamia tasnia ya korosho kuanzia uzalishaji mpaka mauzo ya zao la korosho. Tunaelewa serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 iliweka lengo la kuzalisha zao la korosho kufikia tani 700,000, ambapo kimsingi tunaamini kwa kuajiriwa kwa vijana hawa lengo hilo litaenda kutimilika. Vijana hawa wamepatiwa mafunzo kutoka kwa wataalamu kutoka Bodi ya Korosho wakishirikiana na TARI Naliendele, Chuo cha Kilimo cha Mati Naliendele na wataalamu kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa pamoja na Halmashauri. Wataalamu hawa wameweza kujengewa uwezo kwenye mada mbalimbali kuanzia ubebeshaji wa zao la korosho, wamefundishwa kudhibiti visumbufu, mbinu bora za kilimo cha zao la korosho, wamefundishwa masuala mnyororo mzima wa thamani wa ubanguaji, na wameweza pia kutembelea kiwanda cha ubanguaji ili kujifunza kwa vitendo. Wamefanya pia mafunzo kwa vitendo kwenye swala la ubora. Kwa hiyo tunaamini wamewiva na wanaweza kutumika katika kuchagiza maendeleo ya tasnia ya zao la korosho.
Sara Kibora na Sadoki Nipangile ni miongoni mwa afisa ugani ambao wameajiriwa na Bodi ya Korosho kwa wilaya ya Tandahimba na hapa wamesema.
Kwa kuwa tumeaminiwa na Bodi ya Korosho na kutupa majukumu haya, ni ombi langu kwa wakulima pamoja na wataalamu wengine ambao wapo huko vijijini, mashambani kwa wakulima, kutupa ushirikiano wa karibu kabisa ili kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji katika zao la korosho.
Lakini pia nitoe rai kwa wakulima ama kwa wakazi wengine katika kata tofauti tofauti ambao sio wakulima kuanza kufanya uzalishaji wa zao la korosho, kwa sababu tumeona na tumejifunza kwa ukubwa kabisa kwamba zao la korosho ni miongoni mwa mazao ambayo yanaingiza kipato kikubwa katika taifa letu.
Malengo ya serikali ni kwamba katika mwaka huu wa mazao wa mwaka 2025/26, serikali imeweka dira ya kwamba tuweze kuzalisha korosho kufikia tani 700,000, na wakati huu tulionao tumejifunza kwamba tumefikia kwenye kuzalisha tani 400,000 na pointi. Kwa maana hiyo tuna kitu cha kukifanya ili kuweza kufika pale, na kwa sababu ya yale mambo ambayo tumejifunza na hali zetu ambazo tunazo, kwa sababu tumekuja kwenye hii tasnia ili tuweze kufanya kazi. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba tutaenda kufikia viwango vile vya uzalishaji tukishirikiana pamoja na wakulima.
Bodi ya Korosho Tanzania imehitimisha mafunzo kwa maafisa ugani 50 katika wilaya ya Tandahimba ikiwa ni agizo la serikali ili kuhakikisha zao la korosho linapanda maradufu kutoka pale ambapo waliishia katika msimu uliopita ili kuhakikisha kile wanachokitoa kwa maana ya pembejeo inawiana na mazao yanayopatikana. Nikiripoti kutokea katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni Heri Abdalla, Chivihi Media.